Anazungumzaje kwenye Wakolosai? Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 27 na 29 anasemaje?
Ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, ambaye sisi tunamhubiri habari zake, tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Nami najitaabisha kwa neno hilo lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu.
Anazungumza, anasema siri iliyo kuu ni nini? Ni Kristo aliyefunuliwa ndani ya nani? Ndani ya muamini. Ukamilifu wetu tulionao katika imani ya Yesu Kristo ni Kristo kufunuliwa ndani ya muamini. Kristo Yesu ndani yetu ndio ukamilifu wa mwanadamu mwenye asili ya mwili. Tumelelewa katika mazingira tofauti, malezi tofauti na itikadi tofauti. Tunakamilishwa wote na kuwa na mtazamo wa kimungu na kuwa na tabia ya Mungu ndani yetu kupitia Kristo aliyefunuliwa wapi? Ndani yetu. Leo kuna semina nyingi za ndoa na mahusiano, kuna motivation nyingi sana, lakini yote katika yote hayatakuwa kama vile yanapaswa kuwa kama Kristo hajafunuliwa ndani ya moyo wa wanandoa. Yesu Kristo ndani ya mtu ndio anamkamilisha mtu kukaa katika nafasi ya mume kama kichwa cha familia. Na Yesu Kristo ndani ya mtu ya mwanamke ndio anamkamilisha mwanamke kukaa katika nafasi ya nini? Ya mke. Nje ya hapo tutatumia porojo nyingi sana za falsafa na elimu za kibinadamu na hatutaona suluhisho katika ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikize vizuri. Mtume Paulo anaongea na Warumi, anawaambia wale Wayahudi walikuwa kule Warumi. Kule Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema mna jitihada nyingi sana katika kufanya mambo ya nani? Ya Mungu, lakini sio katika maarifa. Wayahudi wana jitihada nyingi mpaka hivi leo. Jitihada zao zipo katika matendo ya sheria. Wameshika sheria, wanaongozwa na sheria na wanasukumwa na sheria. Sheria ametoka kuzungumza awali hapa, hiyo Wagalatia sura ya 3 mstari wa 24 inasemaje?
Hivyo Torati imekuwa kiongozi katika kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Torati imekuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa njia ya nini? Ya imani. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Kwa hiyo basi sheria ni kielekezi cha watu kuijua imani katika Kristo Yesu. Ndio maana yote yaliyoandikwa huku katika kama kivuli, imeandikwa katika kitabu, yameandikwa kama kivuli katika Agano la Kale, yote yanamwakilisha Yesu Kristo. Kuna mambo mengi kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki yameandikwa kama kivuli, kama sehemu ya sheria, lakini yote yalikuwa yanamlenga nani? Yesu Kristo. Ukiwa unasoma hii Biblia, usipokuwa na ufahamu halisi wa kimungu, utayatumia ya maandiko vibaya na hutakaa uelewe Biblia hata siku moja. Kuna mtu mmoja anaongea naye jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ilikuwa ni kivuli, lakini Yesu Kristo ndiyo uhalisia wa yote yaliyoandikwa katika kivuli cha sheria. Amezungumza katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza na Waebrania sura ya 10 mstari wa 16, anasema katika agano hili jipya tunayo sheria iliyoandikwa ndani ya mioyo ya watu na ndani ya nia za watu. Sheria hii haijaandikwa kwenye tablet, kwenye mabango. Sheria hii imeandikwa ndani ya mioyo na ndani ya nia, ndani ya akili za watu. Kwa hiyo leo hatufanyi hivi kwa sababu Biblia inasema, hapana.
Hatufanyi hivi kwa sababu neno au kweli ya Mungu imefunuliwa ndani yangu, inanikataza kwenye mindset yangu, kwenye akili yangu nisifanye hivyo. Sio kwa sababu ninawaona wapendwa wenzangu, sio kwa sababu niko mazingira ambayo ninajulikana. Hapana, ni kwa sababu kuna kitu nimekijua kuhusiana na Kristo Yesu kimenikamilisha na kuniweka mbali na uharibifu. Kuna mtu mmoja anaongelea, jamani wapendwa, sheria ilikuwa ukifanya hivi unapokea hichi kama sehemu ya adhabu, lakini ile iliandikwa katika wino usiofutika ndani ya moyo wa Mungu, ndani ya moyo wa mwanadamu na ndani ya akili ya mwanadamu, sheria hiyo Yesu akasema nira yangu, alikuwa anazungumza sheria yangu, yani kweli yangu, haiumizi wala sio nzito, automatic inakuongoza ndani yako mwenyewe. Nira ni ile ambao wanafungwa wanyama, wanavutwa kwa ili mtu aweze kufanya yule mnyama aende kwa kasi anayotaka yeye, atamvuta, lakini anaumia. Ndio maana Yesu anasema sheria yangu haiumizi, ile ambayo imefunuliwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Haufanyi kwa sababu ukifanya hivi unajua adhabu yake ni hii. Haufanyi kwa sababu kuna kitu unakijua, kuna kweli imefunuliwa ambayo imekuweka huru automatic pasipo sheria. Biblia inasema mpaka hivi leo sheria ya Musa, Torati ya Musa inapokuwa inasomwa, pazia hufunika, utaji hufunika mioyo ya watu. Watu hawawezi kumwona Mungu kupitia sheria. Sheria inafunika mioyo ya watu wasione neema ya Yesu Kristo. Lakini anasema mstari wa 16 Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 16 anasema, lakini wakati wowote watu wanapomgeukia Bwana Yesu Kristo, ule utaji, ile pazia huondolewa. Sheria ikifunuliwa, watu wanashindwa kumuona Mungu. Watu wakimgeukia Bwana, ule utaji, ile pazia iliyofunga moyo wa mtu, akili za mtu zisimuone Mungu. Unapomgeukia Yesu Kristo, ile pazia inafanyaje? Inaondolewa. Sheria haiwezi kafunua upendo wa Mungu. Ndio maana mtu akifanya hivi unamlipiza kwa kile alichokifanya. Tuko sawa sawa? Lakini kweli ya Mungu ikifunuliwa, unaanza kuona upendo wa nani? Wa Mungu. Maana ile tabia na asili ya Mungu inafunuliwa kupitia ile kweli ndani ya moyo wa mwanadamu. Tuko sawa sawa? Yoyote ambaye kweli ya Mungu imefunuliwa ndani yake aishi maisha ya kuhukumu. Muda mwingi anatumia muda wake kuwaelekeza watu, kuwaonya na kuwafundisha ili waweze kuwa watu wazuri. Maana ukamilifu wetu tunakamilishwa katika Kristo Yesu. Kristo Yesu ndiyo neno, ndiyo kweli. Sheria inawaweka watu mbali na Mungu, lakini kweli ya Mungu inawasogeza watu karibu na nani? Karibu na Mungu. Nisikize vizuri. Amesema katika kitabu cha wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 18, Musa alileta sheria kwa mkono wake, lakini Yesu Kristo akaleta neema ambayo ni kweli. Anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, wakati wa Musa watu walifanya vitu kwa kulazimishwa, ndio maana sheria ikawepo. Zimewekwa sheria na taratibu na kanuni na miongozo kwenye jamii zetu ni kwa sababu ya vichwa vigumu, mioyo migumu ya watu, ili mtu akivunja sheria basi kuna adhabu ya kuvunja hiyo sheria. Sio mtazamo wa Mungu. Mtazamo wa Mungu ni wewe na mimi tuielewe kweli ya Mungu, ili tusiendeshwe kwa lazima, tujiendeshe wenyewe kupitia ile kweli ya Mungu iliyofunuliwa ndani ya mioyo yetu.